Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo ninaye Wakili Jebra. Nadhani jana umesikia au uliona mitandaoni kwamba Wakili Jebra aliweza kufungua shauri pale mahakama ya Kisutu, shauri namba 13 la mwaka 2018 juu ya kuwaombea dhamana baadhi ya watuhumiwa wakiwemo Maua Sama na Soudy Brown ambao wanakabiliwa na tuhuma za kuidhalilisha fedha ya Tanzania. Lakini pia kuna watuhumiwa wengine ambao kuna Shaffih Dauda, kuna MX na MC Luvanda ambao walifungua au wanaendesha mitandao ya kijamii YouTube bila kuwa na kibali. Wote hao ni watuhumiwa ambao wako ndani na ni wiki moja sasa wako ndani, lakini ilionekana kimya, watapandishwa mahakamani kesho kesho. Jana tumemwona Wakili Jebra amepost kitu mtandaoni kuzungumzia kufungua shauri la kuwaombea dhamana kama sikosei, ndio ilikuwa dhumuni lako kuu.
Ndio, ilikuwa ni dhumuni la kuombea dhamana kwa sababu tunafahamu kwamba kwa mujibu wa sheria zetu sisi, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 32 cha sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejea mwaka 2002 inasema kwamba mtu anapokamatwa na jeshi la polisi au akiwa chini ya ulinzi anatakiwa ashikiliwe sio zaidi ya masaa 24.
Okay.
Sasa masaa 24 yakizidi anapaswa kupewa dhamana au afikishwe mahakamani. Lakini kama anakuwa afikishwi mahakamani au apewi dhamana, ina maana polisi wanakuwa wamekataa dhamana, mnakuwa hamna njia nyingine. Kwa hiyo takriban wiki nzima tumekuwa tukijaribu kuongea hapa na pale, kujaribu kuombea dhamana ile ya kipolisi, lakini imeonekana inakuwa ni ngumu zaidi na siku zinaenda. Na kama wanasheria, kwa sababu siko peke yangu tu, kuna wanasheria wengine mbalimbali kama kina Alex Mgongolwa na wanasheria wengine wakina Wilbrod Nuguna. Kwa hiyo tuko wote kwa pamoja, lakini kwa namna ambavyo tunaenda ni kwamba sasa tunakuwa tuna namna. Hatuwezi kuwa tunaenda kila siku kuangalia wateja wetu kama vile tunawapelekea chakula. Sisi ni mawakili, sheria inatuelekeza kwa mujibu wa kifungu namba 67 kifungu dogo cha 3 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kinasema kwamba kama polisi wanakunyima dhamana unaweza kwenda kuiomba mahakamani. Kwa hiyo sisi mahakamani tulichopeleka ni maombi wapewe dhamana, kama kuna mashtaka na nini wataendelea kupambana nao, kwa sababu tunaamini washaandika maelezo, kama vitu vyao baadhi kama maelezo washaandika, kama taarifa washazitoa. Kwa hiyo wanakuwa hawana namna nyingine. Kwa hiyo namna pekee ambayo tulikuwa nayo ya kutimiza wajibu wa kikatiba ni kwa kuwaombea dhamana mahakamani, na mahakama itaamua kwamba wapewe au wasipewe.
Okay. Naona hii shauri liko chini ya Hakimu Huruma Shahidi kama sikosei. Okay. Labda sasa nini matarajio yake Jumatatu?
Jumatatu tunategemea kwamba waombaji wenyewe wawepo mahakamani na wale ambao tumeshawapelekea nyaraka zetu au upande wa wadaiwa ambao ni mkuu wa kituo cha polisi, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, mpelelezi mkuu au mkuu wa makosa ya jinai, Director of Criminal Investigation, lakini pia na ZCO ni miongoni mwa watu ambao tumewashtaki kwa pamoja. Kwa hawa watu tunategemea watatuma mawakili wao waje mahakamani tujadiliane kwa pamoja, tuone kama kuna haja wao kuendelea kuwashikilia au wanatakiwa wapewe dhamana, ili mahakama yenyewe ndio itaamua, kwa sababu tunaamini kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 chombo cha mwisho cha utoaji haki ni mahakama, sio sehemu nyingine.
Okay. Lakini kwa mujibu wa kamanda wa polisi Mambo Sasa alizungumza kwamba bado wapo kwenye upelelezi na mara ya mwisho alisema upelelezi unaendelea na kuna wengine ambao wanaendelea kushikiliwa. Hauoni kama labda ni kuna wana sababu kuendelea kuwashikilia bila kuwapeleka mahakamani, ama hii ikoje kwamba upelelezi unaendelea lakini
Kwa sababu upelelezi nao una kikomo, huwezi ukapeleleza milele, lakini pia kwa namna ambavyo shauri linakwenda, kusema kwamba upelelezi unaendelea ni vizuri ukiambia mahakama ili ione ipime sasa unaendeleza kivipi, umefikia wapi, umemkamata nani, unasubiri nini, na kwa nini mpaka saizi bado hujakamilisha, ili mahakama ione kuna tija. Kwa sababu mwisho wa siku yule anaitwa maamuzi yule ni mtawala tu, ni administrator. Kwa hiyo lakini mahakama ndio chombo cha mwisho. Kwa hiyo kama hiyo sababu ni genuine, ni ya kweli, inatoka moyoni, mahakama itaangalia, itapima. Kwa hiyo ni vizuri mahakama ndio ikawa chombo cha mwisho cha kutenda haki.
So kwa hiyo baada ya hii shauri kusikilizwa Jumatatu na kama wakipewa dhamana, wewe utakuwa unaendelea na hizi kesi kwa sababu tayari una wateja wako 7 ambao unaombea dhamana kama sikosei.
Kimsingi itategemea na matokeo ya kesi. Kwa kama itakuwa ni kwenda mahakamani, kama watashtakiwa, vyovyote vile itakavyotokea, mwisho wa siku tutajadiliana, kwa sababu bado ni wateja wetu na bado kuna mawakili wengi ambao Wangeweza kuja kuungana na sisi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukakaa kwa pamoja, tutaangalia. Kwa hiyo matokeo ya kesi yatategemeana, kama watapewa dhamana inshallah, kama hawatapewa tutajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo zote hamna, kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo kwenye sheria tunasema kwamba hakuna sehemu ambayo imefungwa, kila sehemu kuna upenyo wa kutokea. Kwa hiyo tutaangalia tuna namna gani tunaweza tukafanya kutokana na matokeo hayo.
Okay. Tusizungumzie sana kuhusu wale watuhumiwa ambao wako ndani. Tuzungumzie tu kuhusu sheria zinasemaje kuhusu issue ya kuchezea pesa na nini na nini, kwa sababu taratibu za sheria zinasemaje kwa nyinyi wanasheria, issue za kuchezea pesa, makosa yake yakoje na hukumu zake pia zikoje zinapokuwa.
Nadhani labda niseme tu kwamba mimi kwenye kufafanua ili jambo na kulisema kwa uwazi zaidi, niseme tu kwamba kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai na namna ambavyo kosa hili linaweza likatendeka, kwa sababu siwezi nikawatetea moja kwa moja au nikawakandamiza moja kwa moja. Niseme tu kwamba kwa kuwa wao wanafanya upelelezi na wao wamewatuhumu wao kwa kuchezea hizo pesa, na kwa kuwa bado jeshi la polisi linafanya uchunguzi, na mimi kwa kuwa ni mtu ambaye nahusika moja kwa moja, sitakuwa nawatendea haki kwa kufafanua zaidi au kuona namna gani wamekosea wapi au wanapendelea wapi. Kwa hiyo nafikiri nisiseme sana kuhusiana na hilo, kwa sababu ni vizuri akauliza mtu ambaye yuko neutral, kwa sababu mimi tayari nina upande ambao natetea, ambao najua namna gani, kwa namna gani nitawatetea.
Okay.
Kwa hiyo kutoa silaha mapema haitakuwa jambo zuri sana, kwanza kusema kwa wapi wamekosea au kwa wapi hawajakosea.
Lakini mimi labda nikiwa kwenye sherehe na rusha rusha pesa na wafupa watu, ili pia nikosa kwa tafsiri hiyo.
Unajua unanitega. Unajua unanitega.
No, nataka nielewe.
Yaani mimi na upande.
Mimi ni Mtanzania wa kawaida, sielewi sheria.
Yaani
Nimekutana na advocate hapa Jebra. Sasa nataka unitafsirie bwana, kabla sienda kwenye sherehe yangu, ile mitindo yangu sasa ile niipunguze au mikogo vijana wanasema.
ngoja nikwambie ukweli. Mimi kwa sababu mimi nina upande. Yaani kwenye kudadavua sheria na tukio zima kwa ujumla, mimi tayari nina upande. Kwa hiyo siwezi kuwa neutral kwa kueleza. Yaani lazima nitegemee upande. By any means lazima nitegemee upande ambao mimi nautetea. Kwa hiyo ni vizuri kama nikuulizwa akatafuta wakili ambaye yuko neutral, ambaye sio hana shauri. Mimi kwa sababu hilo ndio yani kila siku ndo nacheza nalo hilo. Kwa hiyo nikianza kulieleza hapa always siwezi kuwa fair. Lazima nitabezi upande wa wakina Soudy na Maua Sama, kwa sababu ndo watu ambao mimi nawatetea. Kwa hiyo akitafuta mtu ambaye yuko neutral anaweza akalidadavua kwa uzuri zaidi, akaeleza kwa uzuri zaidi, japokuwa sheria ziko wazi na zinaeleweka. Kwa hiyo sisi tutajua namna gani ya kujitetea.
Wewe unafupaga hela kwa mtindo ule?
Naam.
Kwamba kuna harusi afu unarusha rusha hela ama sherehe fulani.
Hiyo ni kawaida sana. Si unaona kuna mabendi watu wanatuza. Hiyo ni kawaida. Sijui sasa kwa hili nimechukua kwa namna gani.
Unadhani wale pia wanakosea?
Sijui kama nilikuwa nakosea nilikuwa napelekwa mahakamani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema. Kwa ufupi mimi kwa sababu naeleza kwa mtindo huo, kwa sababu wenyewe wamewakamata wamewatuhumu kwa hilo, basi tutafika mahakamani tutaangalia kama ni wao au sio wao, kama ni nini, kama ni kweli ni kosa au sio kosa, au kwa kiasi gani zimeharibika hizo pesa, tutaangalia.
Yeah. Okay. Lakini kwa mpimo, kwa kupiki sheria tukipima ili kosa likoje? Kwa sababu tulio nje hatuelewi ili uzito wa kosa na makosa. Ni kosa la jinai kama unavyozungumza, unavyolipima.
Kosa ni makosa kama mengine tu. Yaani kosa la kuharibu pesa ni kosa kama makosa mengine yote ya kawaida ya jinai, na utaratibu wa kuyapeleleza na kuyachunguza ni ule ule wa kawaida. Kwa hiyo kwa kuwa wenyewe wanapeleleza, wanachunguza kosa dhidi ya hao watu, na kwa kuwa wameshaandika maelezo, wameshafikia hatua fulani, basi tuone kama watapeleka mahakamani, mtakuwa mna fursa nzuri ya kuangalia na kujua kwamba nini kinaendelea.
Okay, kwa upande wa YouTube kidogo kuna lolote labda wale ambao